Go by the name Tuzen Birds, watu wangu wa nguvu, inakuwa namna gani? Ndani ya Mitabendi tunakutana na one of the amazing are you comedian or wewe ni mtu una act madrama ama comedian?
Yeah, I'm a comedian. I'm a comedian, but sometimes a content creator and actor.
Mhm.
Yeah, hizo mavitu tu zote hizo. Yeah.
Hizo ndizo unafanya.
Hizo ndio mimi hufanya.
At the same time, watu wangu wa nguvu, nilikuwa nimewambia hapo jana kwamba leo tuko na story amazing. Kwanza ndani ya Mitabendi tunaongelea story ambayo wengi walikuwa wanasema kwamba kuna video ambayo ilikuwa na trend pale TikTok. There is a girl anajiita Liz Naliaka.
Yeah.
That girl alifanya nikafeel sympathy about her. Kuna story alikuwa ana explain like Santae alifanya kitu yenye si normal. Like wewe ulienda ukampea ball, ukaruka ball, alafu mtoi akakufa. Anasema kwamba ungekuwa around mtoi angedai, but kwa sababu hukuwa around mtoi akadai.
Now,
What went wrong?
now Bajwa. Okay, Bajwa, you are my friend na wewe utanisikiza juu social media, by the way, nimejaribu kutoa videos nikiexplain, but majority ni women, hawanisikizi.
Mhm, mhm,
They're just coming there, wanakuja na hizo tuhuma zao, wanakuja na matusi mingi mingi. Hata ukiangalia comment section za video zangu hawasikizi video, they are just there wanani blame kwa kuwa ni responsible, lakini hawajauliza ilikuwaje hadi ikafika hapo.
mhm,
Nimetoa videos mingi nikiexplain.
mhm,
So far nimerekodi 3 videos nikipost, lakini hakuna mtu ananisikiza.
mhm,
So leo pia itabidi nimeunda video ingine tena ni explain further, but kuna kitu yenye Liz pia alifanya. Unajua Liz is just explaining the negative sides of me. I explain mbona nikafikia kupeleka hapo, imefikaje ndo nikafika hiyo place ya kufanya hiyo kitu nimefanya.
mhm, mhm, mhm.
Aje explain hata yale mazuri pia nishaifanya. Ye ndiyo najua kuacha mtoi hadi akadedi. By the I'm so sorry kwa media yote, niko sorry kwa hiyo shughuli, lakini
Of course it was your son. Alikuwa daughter ama alikuwa son?
it was a son.
Mhm.
Sasa okay, alienda hosi, alikuwa na pneumonia.
Mtoi.
Ndio alikuwa na pneumonia ndio akaenda, but sasa hiyo story okay, tukidate na Liz wakati alipata ball hata mimi sikujua.
Mhm, mhm,
By the tulidiffer, yani tulikosana time I found her cheating.
mhm, mhm,
So ile time hata I was with my friend ndamuita waelezee pia.
mhm,
Liz alicheat ndo nikatoka kuenda hata sikujua ako na ball. After a few months ndo nasikia ako na ball na nasikia amepata mtoi.
mhm, mhm,
Mi hata kumtafuta hivi nimemtafuta majuzi kuuliza how the child is going, but nilipatanga ameni block.
mhm,
Ndo one of my friends akanipatia namba yake ingine, nikamtafuta nikampata, but sasa hakuongea fiti.
mhm,
Nikapata mi kumtafuta hivi nasikia jioni asha post, naona nakutana na video iko 300K views akini explain, mi nashangaa like what's going on.
mhm, mhm, mhm,
Naingia DMs zangu napata matusi matusi kwa matusi, so watu hawanisikizi.
mhm, mhm,
Najua ni mbaya na si advise watu kufanya kile kitu nilifanyika, but in some ways niko sorry, but sometimes inabidi.
mhm. Okay, hii story nilifuatilia vizuri. The way Liz alikuwa ana explain akilia.
Yeah.
Like kwa side yake unajua that kutoa machozi nikaona like alikuwa analia for some truth.
Yes, najua
Ati wewe huko unasaidia mtoi.
No, I was not that irresponsible.
Mm.
I'm not that evil, Bajua.
Mhm.
Ni ile huyu dem, by the Liz ako na ubishi sana. Liz ni dem anapenda ubishi.
Mhm.
Dem, yeye ni dem hasikizi, ye akishasema ni hivi ni hivyo.
Mm.
Na unajua wanaume watu waki hivyo.
Mhm.
Mwanaume usipopata mtu wa kukusikiza, by the way mimi sipendi explanations.
Mhm.
Siwezi kukuexplainia kitu kama usikizi.
Mhm.
Sasa Liz asikizi. Sasa tutafanya aje kama asikizi?
Mhm.
Kama hawezi calm down akasikiza, tutasaidiana aje?
Mm. Mhm.
Watu sasa wanakuja comment section, hata haezi explain ni nini imepelekea hadi ikafika hapo. Yeye ana record tu video akilia. Ndio inauma, lakini pia inafaa na calm down kwa sababu kitu ishafanyika. Inafaa na calm down, unaeleza imekuwaje hadi ikafika fika hapo.
Mm. Na unajua for me the way alikuwa ana explain alikuwa anasema kwamba ungekuwa karibu like mtoi angedai.
That's why nimekwambia.
It means like wewe ndio ulikuwa na makosa ukamwacha ama?
That's why nakwambia Bajwa, huyu dem angenipatia chance ya kuongea na yeye.
Mm.
Ndio nakwambia sikujua ako na ball mimi nikiishia. Kama angenipatia chance ya kuongea na yeye, kama angenisikiza ingekuwa poa, lakini sasa yeye hakunisikiza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye aliamua kujia, by the way alienda Nairobi.
Mhm.
Yeye ni jirani yangu Kamkuywa, lakini yeye aliamua kwenda kukaa Nairobi, sijui kwa beshte yake, kwa sababu si ali explain Ni nini nilipelekea hadi akaenda akakaa Nairobi.
Mhm.
Sijui alikuwa anaishi na stepdad.
Mhm. Mhm.
Si mbaya, but sasa yeye alienda hakunipatia chance na alini block. Sasa mimi ningempata aje?
Mhm.
Nairobi ni kubwa, siwezi enda nikamtafuta.
Mhm.
But sasa watu hawanisikizi.
Mm.
Eh, watu hawanisikizi.
Incident ilifanyika wakati gani? Kwa sababu naona like inaexposiwa sahii. When was the incident happened?
A few months ago.
Ijakaa sana.
Haijakaa sana.
Okay. So mtoi anasema ilikuwa imekaa 4 months. Mtoi alikuwa ameanza 4 months.
Na mtoi alikuwa mkubwa.
Mhm.
Alikuwa mkubwa mkubwa tu.
Like for real, like a father, mbona hukuwa unahudumia mtoi na alikuwa wako, ama pia ulikuwa una sense mtoi si wako?
Buda, we ukipata demu wako akicheat, what will you do?
But for, okay, cheating.
No, cheating. Ah, no, listen Bajwa.
Mhm.
Cheating is cheating. Wewe unaweza compromise cheating. Wewe umeshika mtu, si ati umeambiwa umeshika mtu red handed, utahitaji explanations gani?
Cheating is constant, I know.
Constant, lakini mi kwangu that's not kwa sababu mi si cheat.
That is good. Upande wa kucheat ni mbaya, but sasa you know this hii mtu mleta kwa dunia sasa ndio mnatesa tu.
Mimi si cheat. Now hata mi sikuwa na concept about that pregnancy. Mi nilisikia after mtoi ashazaliwa ashakuwa mkubwa. Ndio naona amepost mtoi.
After mtoi amezaliwa ndio ukarealize.
Yes, after amezaliwa wakati anaanza kupata complications.
Mm.
By the way, hiyo complications nilisikia, lakini haikuwa ile, ilikuwa kaa rumor.
Mhm.
Hakuwa anaongea. Si nakwambia alini block.
Mhm.
Sasa ningempata aje surely Bajo?
Na hizo story alikuwa anaeleza hapo mtandao like oh, kuna maisha alikuwa anaishi hapo nyuma akakupata wewe.
Yeah, it's true.
Mhm.
Yeah, tulitoka mbali lakini sasa hizi issues kidogo, by the some things you have to keep them private.
Mm. The cheating. Mhm.
Usolve mwenyewe kwanza ndio upate upeane kwa au angekuja to solve kwanza ndio apeane kwa media.
Mm. Mm.
Wala hapo ninge admit I'm wrong, lakini sasa there's nothing I can admit.
Mhm.
I'm sorry for some people, lakini for Liz it's a long story.
It's a long story.
Unless tutafutane tuongee hii maneno, but sasa hiyo ndio kitu hataki. Yeye anasema namfuatilia.
Mm.
I was just trying to be a caring man, kutafuta Liz tuongelee hii story, but yeye I feel guilty.
Mm. Mhm.
Unaona sasa yeye I feel guilty, yeye anaona tu kucheat is a right thing, unaona?
Mhm. Mm.
Yeye anaona cheating is a right thing, is recommended for ladies to do.
Mhm.
But some ladies are just like that.
Mhm. Mhm.
Yao kwao cheating is fine.
Mhm. Okay. Hence, I'm one of the news reporter, one of the interview giant. There is somebody else ananiambia kuwa don't favor just Santae. Nataka ufavor pia lady. Maybe for you nikikusikiza watu wanaweza sema kuwa umeonea Santae sasa unamshikia nguo. Nikipatana Liz peke yake watasema umepatana Liz, that means Santae hana makosa. So how will we make this thing reality?
Really?
Ijulikane yenyewe this are reality.
Okay, you can just look for Liz.
Mhm.
By the social media watu wengi, hata kuna day tumekuwa live na Reds Kitale. Unajua Reds Kitale?
Najua rates. Mhm.
Eh, tumekuwa live same hapo, watu waka recommend, watu wakasema wakapropose wapigie Liz. Mmoja akajitokeza akapeana namba yake, wakapigia Liz, akakuja live, but live haikuenda enda poa hadi ikabidi nimeshuka kwa sababu sasa there's some things alikuwa anaongea hapo hazikuwa zina make sense by the way, na mimi siwezi kubali aibu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
That's what you know.
Mm.
Siwezi kubali aibu, so I just had to leave kwa sababu pia watu hawakuwa hapo serious. Hakuna kitu ninge explain kwa hiyo live.
Mhm.
Sasa kitu yenye inaweza fanyika ni mtafute Liz live, achana na mambo za simu. Unajua simu hupatia watu courage ingine.
Mhm.
Liz akuja explain, watu msikie wenyewe mkiwa live.
Mhm. Na huyo Liz mwenyewe kani anaweza patikana sahi? Tumcall.
Mimi Liz hatuongei.
Amwongei, tumcall na simu yangu, maybe anaweza kuwa amekublock wewe ndio nijue side effect zake.
Yeah, maybe unaweza mcall.
Unajua namba yake?
Mi namba yake sina. Reds Kitale, maybe Reds Kitale ndiye ako nayo, ndiye alimcall akakuja live. But mimi Liz nilimpata TikTok through my backup account.
Mhm. Mhm.
Nilim DM huko ndio akasema namfuatilia.
Oh.
Yeye hataki kusikia anything about me. Yeye anataka Hapana, sasa alini block mzae, na mi nikaona hii namba nikaa ifanyi.
Ulifuta namba yake?
Mi wakati nilichange my WhatsApp nikachange, by then nimefanya modifications mingi.
Mhm.
Nikachange vitu mingi, I lost the number.
Mhm. Okay, my good people, the way you are listening to Santae TV, anasema kwamba ameshapeana clarity yake, anasema kwamba mambo yalienda venye yeye mwenyewe amesema. At the same time, mi ningependa tufuatilie Liz sana, tuone side yake naye anasema namna gani. So my people, just tune in, we shall be back. Tutafute Liz pia naye atuambie kuwa Santae alifanya hivi hivi na hivi, so that if we combine all these statements we can find the truth. At the same time, I go by the name Tuzen Baza. Maybe you have something you want to conclude with.
Ah, no, no, no. Just Mi najaribu tu kusema watu wajaribu kuwa fair. Usiweke favor kwa gender, ati unaangalia gender. Si ati mtu akilia inamaanisha anamaanisha ukweli.
Mhm.
Hata mimi sahii naweza toa video nikilia niseme nimepigwa na ukweli sijapigwa. So tujaribu kukuwa na justice.
Hujapiga. Mhm.
Tujaribu tu kufuatilia story ndio ukuje na matusi. By the way, matusi zimejaa video zangu. Sasa hata nikipost video inaweza kuwa na 100 likes lakini iko na 500 comments.
Mhm.
Zote are negative.
Mm.
Watu wamesema wataripoti account yangu.
Mm.
Sasa unaona hapo watu wajaribu kuwa fair.
Mm. Mhm.
Tujaribu tu kuwa fair na tuangalie maneno vizuri.
Mhm. At the same time, my good people, what you have heard is just like that way. Mimi nitakuja nitafute Liz ili tukue just and fair. Nitatafuta Liz pia naye tutafute tuone anasema namna gani. For Santai TV already tumeshampata, ametuambia venye amesema, whether is truth or wrong. Pia Liz tukimpata tutapata ukweli yake, then we combine, we get the truth. I go by the name Tuzen Badzwa. Once again, let's meet when we shall not avoid. Thank you.